Sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Kuanzia mstari wa 20. Tunaomba utufungulie pale.
Yohana sura ya 4 mstari wa 20 inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Inasemaje? Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu
nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
ni mahali patupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, sasa saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu nini?
msichokijua,
Ninyi mnaabudu nini?
msipokijua,
Ninyi mnaabudu nini?
msichokijua.
Msichokijua.
Sisi tunaabudu tukijuacho,
Sisi tunaabudu tukijuacho,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa nayo sasa ipo
Ipo ambao waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
wamwabudu. Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mwisho wa kunukuu. Ishia hapo.
Amina.
Funga kwanza Biblia yako, alafu mnisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba utulie mwenye mic nisikize kama kuna watu tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Amen, amen. Iko siku utaitikia hiyo sauti bila hata kutaka. Utatamani kabisa hii sauti ingejirudia, lakini hautaipata, kwa sababu maandiko yananiambia ya kwamba wakati Ezekieli anatumwa kwa wana wa Israeli ili akawaambie kwa habari ya tumaini, kwa habari ya wokovu, maandiko yanasema hawakumsikiliza.
Amen, ni kweli. Amen. Amen, ni kweli.
Mungu akamwambia Ezekieli, ninakutuma kwa taifa hili, lakini watu hawa ni watu wenye shingo ngumu, hawatakusikiliza, wana moyo mgumu, hawataki kuamini kwa mbali ya mimi nimekutuma ili wapate kuokolewa.
Amen. Hawaelewi. Amen.
Maandiko yananiambia aliambiwa Ezekieli ya kwamba ninakupeleka kwa watu hawa, lakini watu hawa ni watu wenye shingo ngumu na mioyo migumu, hawatakuamini.
Amen. Wenye shingo ngumu na mioyo migumu hawaoni.
Sasa nisikilize mwana wa Mungu.
Amen.
Wakati wote ambao Mungu alikuwa akiwatuma watumishi wake ili kuwaita watoto wake wamwabudu Mungu katika roho na kweli, walikuwa wakipingana nao na kusema, ni nani kakutuma?
Watoto wake
Sisi hatukuelewi wewe. Sasa Yesu alipokuja mwenyewe, wakati amekaa kwenye kisima cha Yakobo akiwa amechoka, Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa na majadiliano na mwanamke Msamaria.
Kisima cha Yakobo, mwanamke Msamaria.
Wakati anaongea na mwanamke Msamaria, yule mwanamke, nitafupisha kidogo nikupeleke wakati wanaanza kwenye majadiliano kuhusiana na ibada. Yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu ya kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu, na nyinyi husema Yerusalemu ndiyo mahali sahihi patupasapo kuabudia. Sadiki, saa yaja na sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake ni nini?
Amina.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Amen.
Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Wanaabudu vitu wasivyovijua,
Nataka nikwambie, amen, nataka nikwambie, kila mtu hapa anayenisikiliza ama ambaye asikilizi anaabudu. Watu wako wawili duniani, kila mmoja ana ibada yake. Sasa hawa watu wenye ibada yao, wako wengine wanaabudu wasichokijua, wako wengine wanabidii sana katika ibada, wakifikiri wanamwabudu Mungu aliye hai, kumbe wanaabudu wasichokijua.
wasichokijua. Amen, ni kweli kabisa.
Kama maandiko yanavyosema, ninyi mnaabudu msichokijua.
Amen.
Ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Yesu amwambia yule mwanamke, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Anamwambia yule mwanamke kwamba saa inakuja na sasa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kwa hiyo walikuwa wamwabudu katika roho na kweli.
Kwa sababu Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa nisikilize. Leo kila mmoja ana ibada, kila mmoja anamwabudu Mungu. Na kama nilivyokuambia, yako makundi ya watu wawili tofauti. Hawa watu wawili wote wanafanya ibada.
Amen.
Mmoja anafanya ibada kwa Mungu aliye hai, mwingine anafanya ibada kwa Mungu asiyemjua.
Amen, ni kweli. Kwa mpaka sasa bado vipo wanaabudu wasivyovijua.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpaka leo ziko ibada ambazo zinafanyika na watu wakifikiri wanamwabudu Mungu aliye hai, kumbe wanaabudu wasichokijua. Maandiko yananiambia ya kwamba wakati Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria, anasema Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Wako watu wanafanya ibada lakini si katika roho na kweli. Wako watu wanafikiri wanamwabudu Mungu aliye hai, kumbe hawamwabudu Mungu aliye hai, bali wanamwabudu shetani. Na kwenye nia zao na kwenye fikra zao wanajua ya kwamba tunamwabudu Mungu na siku tukifa tutaenda mbinguni, lakini siku akifa wanajikuta kuzimu. Hapa niko wapi? Uko hapa ni kwa sababu uliabudu miungu. Uko hapa ni kwa sababu uliabudu mashetani, ndio maana uko hapa. Mungu, mbona nilikuwa na kuabudu? Uliabudu usichokijua. Kwa sababu wakati ukiwa duniani ulifikiri unaniabudu mimi, lakini kumbe unaabudu usichokijua. Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 7 na wa 8 na wa 9, maandiko matakatifu yananiambia ya kwamba watu enyi wanafiki, ni bora ni vyema alivyotabiri Isaya ya kwamba watu hawa wananiabudu, wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho na maagizo yaliyo ya wanadamu.
Amen.
Maana yake ni nini? Watu wanamheshimu Mungu kwa midomo, wanasema tunamwabudu Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Nataka nikwambie unayenisikiliza, Mungu haangalii unavyotamka kwenye kinywa kwamba unampenda Mungu. Mungu haangalii mdomo wako. Wako watu ni wanadini, wanamwabudu Mungu, lakini pamoja na ibada zao ni wazinzi, pamoja na ibada zao ni walevi, pamoja na ibada zao wavuta sigara, wavuta bangi.
Sema. Amen.
Sasa wanafikiri wanamwabudu Mungu. Mungu gani huyo? Unafikiri unamwabudu Mungu aliye hai? Huyo sio Mungu aliye hai.
Amen.
Mwabudu kwa kinywa, lakini moyo wako uko mbali.
Amen.
Unamwabudu kwa mdomo, lakini moyo wako uko mbali na huyo Mungu.
Sema, sema.
Maandiko yanatuambia wananiheshimu kwa midomo yao, wananiheshimu kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami. Anasema namna ambavyo watu wanastahili kutoa ibada kwa Mungu. Hatuishii kusujudu, hatuishii kusema Bwana tunakuabudu. Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana nataka nikwambie mwana wa Msimba Juu naye nisikiliza, wako watu ambao mtakutana na hukumu ya ajabu, mtashangaa.
Sema. Amen.
Ziko dhambi ambazo utaambiwa uliwahi kutenda ukiwa duniani, utashangaa. Kuna mama unanisikiliza hapa, kuna babu unanisikiliza hapa, utakutana unaambiwa kwamba ulishaachana na mume wako miaka 10 iliyopita. Utaanza kushangaa, mbona ninaishi naye chumbani, mbona ninalala naye, nimeachana kivipi?
Amen.
Kumbe mume wake alishakuacha rohoni muda mrefu, mnaishi naye pamoja na kuambia baby sweetheart, si lakini kumbe alishakuacha mrefu, amekuacha.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo unapaswa kujua ya kwamba anachokitazama Mungu ni tofauti na mwanadamu. Wewe unaangalia nje, ila Mungu anaangalia moyo wako, ya kwamba toka mwanzo wewe ulishamwacha mume wako, hata mume wako hajui, rohoni ulishamwacha, hauko naye, lakini leo unasema niko naye.
Sema. Amen.
Kwa hiyo utashangaa siku ile unaambiwa wewe ulikuwa mzinzi, unasema lini nilizini?
Amen.
Wewe ulikuwa mwizi, unasema lini niliiba? Kumbe ulianza kuiba ukiwa rohoni.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 18, maandiko yananiambia ya kwamba moyoni mwa mtu ndimo inakotoka, ndimo inayotoka mawazo mabaya, ndimo inayotoka ulevi, ndimo inayotoka uzinzi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kinachomtia mtu najisi kinaanzia moyoni, kinaanzia rohoni. Na ndio maana kuna watu wanasema sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, tunampenda Mungu, lakini angalia ndani ya mioyo yao huyo Mungu haipo.
Amen.
Ndani ya mioyo yao huyo Mungu haipo.
Amen.
Huyo Mungu hayupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya mioyo yao huyo Mungu hayupo. Ila lakini kwenye midomo tunamwabudu Mungu aliye hai, ila kwenye mioyo yao Mungu huyo hayupo.
Amen.
Pamoja na kwamba ni mpendwa na naimba kwaya, lakini ni msengenyaji.
Sema
Pamoja na kwamba ni mzee wa kanisa, lakini ni mlevi au ni mzinzi.
kabisa.
Pamoja na kwamba anampenda Mungu sana na anaenda kanisani, lakini kwenye moyo wake huyo Mungu hayupo. Kwa hiyo hao watu maandiko yananiambia wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Amen. Kabisa.
Mungu anavyotazama ni tofauti na mwanadamu anavyotazama.
Amen.
Wewe unaweza ukamwona baba fulani ameokoka na naenda mbinguni kwa sababu naangalia kwa nje, kumbe huyo baba hajawahi kupenda Yesu. Huyu mama fulani, wewe unajua chumbani kwake, wewe kwenye moyo wake unakujua, kwenye moyo wake unakujua wewe.
Kabisa.
Kumbe moyo wake uko mbali sana na Bwana. Ila unamuona anakuchekea na kupenda, kumbe usiku anakuotea kuloge na kupenda, tuko pamoja.
Amen. Amen.
Mnakunywa naye kahawa, unafikiri ni mwenzako. Nataka nikwambie sio mwenzako huyo. Mwenzako ni wewe peke yako. Huwezi ukamjua hata jirani yako.
Amen.
Hata anachowaza mume wako ukijui, hata anachowaza mke wako ukijui.
Amen. Amen.
Pengine anawaza kuacha hata kesho, pengine anawaza kuacha hata mwezi ujao, lakini wewe hujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Ndio maana Bwana anawaita watu wote ili wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, na wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa nisikilize. Wakati wanadamu wanaangalia kwa nje, wanaangalia kusujudu kwa nje, ibada zao kwa nje. Ndio maana maandiko yanasema